Wa min al-umur allati inharafa anha ansaru sunnah, miongoni mwa mambo ambayo Ansaru Sunna wamepinda wakaacha manhaji salafi, ibahatul anashid, ni kuhalalisha nyimbo. Hilo swala la nyimbo mashekhe, hata tusingeleta unani ushahidi, ilikuwa inatosha kusikia kwenye ma TV ya nini, kwenye ma TV ya nini ikhwata, ma TV ambayo yamemilikiwa na taasisi za Ansaru Sunna, sio alisa kadhalikum. Hiyo ilikuwa inatosha tu kwamba bwana hii hapa ni nani, basi ilikuwa inatosha kwamba wao wamepinda katika hili, wana nyimbo basi. Na ndio maana watu wa bid'a hawa masufi wakawaambia kusema, sasa nyie mlikuwa mnatukataza nini dufu, mnaanza kupiga hizi hapa, kwani hizi zina tofauti gani na dufu letu? Sisi tunapiga dufu kwa msifu Mtume, nyie mnaanza kuleta hizi nyimbo. Tumefahamiana hapo? Masufi wakawakumbusha, bwana nyie mkumbuke bwana, mlikuwa mnazikataa mwanzo, sasa hivi mnazipiga na nyie. Alisa kadhalikum? Aiywa. Wa hadha almaslak ma'rufun منذ قديم الزمان عند الزنادقة الصوفية. Haya masala ya nyimbo yanafahamika tangu zamani kwa watu ambao ni masindiki, ambao ni masufi, wale masufi ambao ni ghulat walikuwa wanaita nani zanadiqa. Kama dhakara al-Imam Ibn al-Jawzi fi kitabihi Naqd al-Ilm wal Ulama, kama alivyotaja al-Imam Ibn Jawzi katika kitabu chake Naqd al-Ilm wal Ulama an al-Imam Shafi'i, akanukuu riwaya kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala annahu qala, Imam Shafi'i alipotoka kule Iraqi anawaambia watu wa Misri, anasema khalaftu bi Baghdad, nimeacha Baghdadi, shay'an ahdathathu adh-dhanadiqa, kitu ambacho wamekizua mazindiki, yusammunahu takbir, wanaita takbir. Takbir maana yake ni nyimbo, tutakuja kuona huko maana ya takbir. Yasudduna bihi an-nasa anil Qur'ani, wanawazuia watu kwa takbiri kuisikiliza Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Watu wakishaanza manyimbo nyimbo hawatasoma Qur'ani, wakishaanza nyimbo hawataweza kuisikiliza Qur'ani. Mtu utakuta kila siku anasikiliza nyimbo anaanza kunesa nesa, ima nyimbo inamtia huzuni, ima inamtia nini, ima inamtia furaha. Alisa kadhalikum? Naam. Qala Ibn al-Jawzi, anasema Ibn al-Jawzi, qala Abu Mansur al-Azhari, anasema Abu Mansur al-Azhari, al-mughbiratu mughbira. Kwa hiyo hapa na tafsiri neno at-takbir, mashi. Al-mughbiratu qaumun yughbiruna bi dhikrillah, isaisheni hapo, qaumun yughbiruna, toeni hiyo sukun, yughbiruna bi dhikrillah bidu'ain wa tadarru'. Hawa ni watu ambao wanakuwa wanaimba dhikri za Allah kwa dua na kwa unyenyekevu. Wakad summu ma yatlabuna fihi min ash-shi'ri, wakad sammu, wameita yale ambayo wanayaimba na kutikisika fihi, katika hizo nyimbo zao, minashiri, katika mashairi, fi dhikrillahi, katika dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, takbiran, wameziita kama takbir. Sawa, wameita nini? Takbiran. Na maana ya takbiri ay tirdadan lisauti fil ghina, ni kunini? Ni kukariri kariri sauti kwa kuimba. Kaannahum idha shahaduha, kana kwamba wao wanapokuwa wameshuhudia ile hadhara, wakishashuhudia zile nyimbo, wakashuhudia kwenye ile hadhara, bil alhani, kwa kuimba, tarabu ay taharraku, wanakuwa wanatingishika na wanakuwa na raha, warakasu, wanaanza kucheza cheza, fasumu muqbiratan bihadha almaana, wakawa wanaitwa kama nani? Kama wao ni muqbira kwa maana hii, kwa maana kama vile muqbira ikiwa inatokana na neno ghubar, kana kwamba wakiwa wanatingishika wanatimua nini? Wanatimua vumbi, kisha vumbi inakuwa inafanyaje? Inagandana kwenye nini? Kwenye mili yao. Waqala Az-Zajjaj, anasema Az-Zajjaj, summu muqbirin, wameita wao ni muqbirin, litazhidihim an-nasa anil fani min ad-dunya, kwa sababu wao wanakuwa wanawalingania watu kuupa mgongo, kulipa mgongo jambo ambalo linaisha, mina dunia, katika mambo ya dunia, wa targhibihim fil akhirah, na kuwahimiza kuelekea akhirah albaqiya, ambayo inabakia. Yundharu alqawl almufid. Mtu katika haya masala tuyazungumza, kauli ya Imam Shafi na kadha, yamekusanywa kwenye kauli kwenye kitabu Alqawl almufid fi hukm alanashid li'Isam ibn Abd al-Mu'nim ibn Abd al-Mun'im al-Murri, ukurasa wa 42.
Alladhi yadhharu wallahu a'lam, jambo ambalo linadhihiri, Allah ndiye mjuzi zaidi, anna hadha almaslak, kwamba maslaka haya ya nyimbo, masala haya ya kuimba Ansar Sunna na wao wakaanza kuimba ya hizi anashidi ambazo ni anashidu islamia, akhadhahu Ansaru Sunna min al-Qaradawi. Ansaru Sunna haya mambo ya nyimbo wameyachukua kwa Qaradawi. Lamma iltahaku bil ikhwan almuslimin, Ansaru Sunna ilipokuwa imeshajiunga na kundi la Ansaru Muslimin, ay nani al-ikhwan muslimin, hawa ikhwan muslimin, tutakuja kuona kauli ya nani, ya ahlul ilmi kwamba imeenda mpaka ikhwan muslimin wamejiunga na nani, na Ansar Sunna wamekuwa ni kitu kimoja. Baada inhirafihim, baada ya kupinda kwao, fa asbahu yattabi'una al-Qaradawi fi manahijihi wa au ba'dhiha, wakawa sasa Ansar Sunna wanamfuata Qaradawi katika manhaji zake au baadhi ya nini, baadhi ya manhaji za Qaradawi. Falqaradawi yujizu al-anashid, Qaradawi anajuzisha kuimba hizi nyimbo hizi. Wa hadha wadhihun jidda, na hii liko wazi fi kitabi al-halal wal haram, katika kitabu chake al-halal wal haram, wa fi ghairihi, na katika vitabu vingine. Qala fihi, amesema katika al-halal wal haram, min al-lahwi alladhi tastarihu ilayhi nufus, miongoni mwa mambo ambayo ni ya lahu, ambayo nafsi inastarehe, yani miongoni mwa mapumbazo ya nafsi ambayo ukiyasikiliza, miongoni mwa mambo ya kimatamanio ambayo ukiyasikiliza nafsi inastarehe. Wataturabu lahu alqulub, na moyo unakuwa unafurahika. Watanamu bihi aladhanu, na masikio yanakuwa yanapata starehe. Alghina ni nyimbo. Kwa hiyo nyimbo moyo utatulizana, masikio yataneemeka, wama ila dhalika. Wakati abaha ulislam, anasema nyimbo Uislamu umezihalalisha. Angalia hivyo. Al-Qaradawi anasema kwamba Uislamu umehalalisha nini? Nyimbo. Tumefahamiana hapo? Wakati abaha ulislam ma lam yastamilu ala fuhshin, maadamu hizo nyimbo hazija kusanya ubaya, yani mambo mabaya, au khana, au maneno mabaya, au tahrimi ithmin, au haramu wa makosa, kufanya mambo ya madhambi. Wala ba'sa an tusahibahu almusiqi au almusiqa, na wala haina shida ukaimba wakati huo unapiga mziki alghairu almuthira, mziki ambao hautii ushawishi. Sasa hivi ni mziki gani ambao haushawishi au ambao hautomfanya mtu atingishike arukeruke? Ni mziki gani huo? Mashaikh, huo ni mziki gani huyu anataka tupoteze huyu? Tumefahamia hapo? Anataka tupoteze huyu jamaa. Tuangalie maulama wanatuambiaje, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanyeje? Tuwaulize na tuwasikilize. Fasalu ahla dhikri in kuntum madha in kuntum la ta'lamun. Tumuulize al-Imam Ibn Baz, vile vile tumuulize al-Allama al-Fawzan. Qala al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, istima'u al-musiqi wal-ghina, kusikiliza muziki na nyimbo, hukmu dhalika at-tahrimu wal-man'u, hukumu yake, hukumu ya hilo ni uharamu na ni kuzuia. Lima fi dhalika min saddi an sabilillah, kwa yale yanayopatikana katika nyimbo na miziki kuzuia njia ya Allah. Lakini katika miziki pia kuna nini? Wa maradhul qulub, kuna maradhi ya nyoyo. Wa khataru luqui fima harama Allah azza wa jalla, fima harama Allah azza wa jalla, na vile vile kuna hatari ya kuingia katika yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, min alfawahishi, katika nini? Katika mambo ya fahisha. Naona hiyo ndio hali ya muziki. Ukishaingia katika muziki lazima utafanya mambo ya nini? Utafanya mambo ya haramu. Lazima utafanya mambo ya haramu. Haya, hii fatawa ziko katika Albayan an hali kibari ulamai wa zuamai al-ikhwan li Abi Abdurrahman Nabil bin Salih bin Muhammad ibn Musharraf. قال العلامة الفوزاني حفظه الله تعالى لما سئل عن حكم الأناشيد الإسلامية، الشيخ الفوزاني amesema alipoulizwa kuhusiana na anashidi al-islamia, akaulizwa nini hukumu ya anashidi islamia hivi hivi, ajaba biqawli, akajibu kwa kauli yake akasema hadhi tasmiya ghairu sahiha. Kwanza akasema kwa neno majina hili jina hili kusema kuna kitu kinaitwa anashidu islamia, kuna nyimbo za Kiislamu, hiyo sio sahihi. Hamna kitu katika Uislamu kinaitwa nyimbo za Uislamu, hakuna.
Hamna kama mambo kama haya. Wa hiya tasmiyatun haditha, haya ni majina ambayo yamezuka sasa. Falaysa hunaka ma yusamma bil anashidi alislamiyya fi kutubi salafi, hamna kitu ambacho kinaitwa anashidi alislamiyya au nyimbo za Kiislamu katika vitabu vya wema waliotangulia. Wa man yu'taddu biqawlihim min ahli alilmi, na wale ambao inazingatiwa kauli zao katika watu wa elimu. Wal ma'rufu anna as-sufiyata, na jambo ambalo linafahamika kwamba masufi humul ladhina yattakhiduna al-anashida dinan lahum, ndio ambao wanazifanya nyimbo kama ni dini yao. Sasa nyinyi Ansar Sunna sio masufi, mbona mnafuata mambo ya masufi? Na ndio maana masufi wakasema sasa, jamani, mbona mnapiga nani anashidi? Yani wakaona kama wamechukua anashidi zao, wakawakumbusha kama mziache, mtuachie anashidi zetu. Nyinyi mwanzoni si mlikuwa mnazipinga, sasa mbona sasa hivi mwazipiga? Haya ni mambo ya masufi. Fala yajuzu ittikhadhu hadhihi al-anashid, haifai. Anasema kwamba wa fi waqtina lamma kathrat al-ahzab wal jamaat, na katika zama zetu hizi walipokuwa sasa makundi ne yamekuwa mengi ambayo yanajinasibisha katika Uislamu, swala likulli hizbin au jamaatin anashidu hamasia, likawa kila kundi au kila jamaa ina nyimbo ambazo za kutia hamasa, zinalitia hamasa kuwalingania watu katika hilo kundi. Utakuta hata Al-Shababu wana nyimbo zao, Al-Qaida nao wana nyimbo zao, Madaishi wana nyimbo zao, alisa kadhalikum, Boko Haram wana nyimbo zao, Ansari Sunna wana nyimbo zao, na masufi na wao wana nyimbo zao, Ikhwanul Muslimina wana nyimbo zao, kila watu wana nyimbo zao. Qad yusammuna, anasema kwamba qad yusammunahu bil anashid al-islamiyya, wa na mara nyingi wanaziita hii qad yusammuna, na mara nyingi wanaziita al anashid al-islamiyya. Hadhi tasmiya la sihhata laha, sawa, majina haya hayako kiusahihi. Wa alayhi, na kwa kuwa hili jina sio sahihi kwa kujengea katika haya tuliyosema, fala yajuzu ittikhadhu hadhihi al-anashid, haifai watu kuzitumia hizi anashidi, hizi nyimbo, wala wataruwijuha baina nasi, na wala haifai kuzitawanya kwa watu, kuzieneza. Wabillahi tawfiq, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye tawfiq. Haya maneno yako kwenye Alqawl Mufid fi hukm al-anashid li'Isam ibn Abd al-Mun'im al-Murri. Fawatawa ahli al-ilmi wat-taqwa, fatawa za wanachuoni wa elimu na uchamungu, fi tahrimi al-anashid wal-ghina, katika kuharamisha nyimbo, anashidi na nyimbo kathira. Hapo weka ta kathira, ta marbuta, kuna ha kathira ni nyingi. Faqad qala Abu Hanifa rahimahullah, amesema al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, innal ghina haramun, nyimbo ni haram fi jamii al-adyan, katika dini zote. Wa qala al-Imam Malik, na amesema al-Imam Malik lamma suila anil ghina, alipoulizwa kuhusiana na nyimbo, innama yaf'aluhu indana al-fusaq, watu wanaoimbaimba kwetu sisi ni waovu. Haya ni maneno ya nani? Ya Imam Malik. Wa qala Shafi'i rahimahullah ta'ala, na amesema Imam Shafi'i rahimahullah, taraktu bil Iraqi shay'an yuqalu lahu at-taghbira, nimewaacha watu huko Iraki wamezua kitu wanakiita at-taghbir, ni nyimbo ahdathatuhu az-zanadiqa, wamekizua mazanadiqa mazindiki, yasuduna an-nas anil Qur'an, wanawazuia watu kuisoma Qur'an na kuisikiliza. Qala Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah katika majmuu al-fatawa yake, wama dhakarahu Shafi'i min annahu min ihdath az-zanadiqa, na yale aliyotaja Imam Shafi'i kwamba haya manyimbo kuimbaimba na miziki kwamba ni mambo ambayo waliyazua mazindiki, fahuwa kalamu imamin khabirin, ni maneno ya imam ambaye ni khabiri, ambaye ni mtambuzi aliyobobea katika elimu. Kalamun fahuwa kalamu imamin khabirin bi usuli alislam, ni imam, ni maneno ya imamu ambaye amebobea katika misingi ya Uislamu. Fa inna hadha as-samaa, hakika hizi nyimbo kwa Kiswahili wanaita samai, masufi wanaita nini? Samai. Fa inna hadha as-samaa, Hakika hizi samai, yani nyimbo, lam yarghabu fihi, fa inna hadha samaa lam yarghabu fihi wa yad'u ilayhi, hizi samai na hizi nyimbo hakuzitaka na akawa analingania katika hizi nyimbo, fil asli, katika asli, illa man huwa muttahamun bizandaqa, isipokuwa yule ambaye anatuhumiwa kwa nini? Kwa uzindiki. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Waqala Shafi'i rahimahullah, anasema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, inna al-ghina lahu makruhun, hakika ghina ni makruh, ay haramun, ni haram, kwa sababu wao salaf wakisema makruhu mradi wake ni nini? Ni haram. Al-karahatu inda salafi at-tahrim. Na katika hiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana dhalika inda madha? Inda kana madha? La, lakini aya inaanzaje? Kana dhalika inda rabbika kadha makruha, akatumia neno makruha, lakini wakati huo kuna shirki, kuna kadha na kadha, kuna kadha na kadha. Tumefahamiana hapo? Wa antakula ala Allahi ma la ta'lamun, yote yakiwa humo humo. Kwa hiyo hapa karaha mradi wake ni nini? Ni at-tahrim, ay haram. Yushbihu al-batil, ni haramu ambayo inafanana batil. Wa man istakthara minhu fahuwa safih, na mwenye kuzidisha kwenye kuimbaimba anakuwa ni mpumbavu. Turaddu shahadatuhu, inarejeshwa shahada yake, kwa maana shahada yake nini ya ikhwata, haikubaliki. Qala al-Imam Ahmad, anasema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, al-ghina'u yumbitu an-nifaq, kuimba nyimbo kunarithisha, kunazalisha unafiki fil qalbi, katika moyo. La yu'jibuni, mimi sipendi. Haya maneno yote yundhar risalat hukm al-ghina inda al-a'immah al-arba'a li Abi Abd al-Rahman Fawz ibn Abdullah al-Asad. Pia iangaliwe tanzihu sharia an ibahati al-aghani al-khali'a li Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi. Hivi ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lengo la kuharamisha na kubainisha uharamu wa nini, wa kuimba na nyimbo na miziki wa ila dhalik.